Guys, welcome to my channel. This is actually episode 3 of my house girls ama madams. Na sasa leo tunakwenda kuongelea madam. Wewe ni boss, umeemploy house girl. Hmm? Wewe ni boss, yani wewe ni boss, umeemploy msichana wa kazi. Mnawaitanga house manager. Najua mwa pretend calling her house manager. Na wanafurahingi kuwaita house manager because from house to manager. But at the end of the day, nyinyi mnawapigia makelele. Mnawapigia makelele. Hmm? Wewe ni boss, baby girl, you understand? Wewe ni madam, you are doing work. Wewe pia unatakanga ukifika nyumbani utaki stress, but who house girl anakupia stress? Hmm? Madam ama boss, eh? Mama Brayo, mama boy, you understand? The first thing, baby girl, unaweza fanya mu nini mu correct day one. Akifika umemuonyesha nyumba ni hivi na hivi, kazi ni hivi na hivi. Day one ukikam kitu fulani hajafanya, unamwambia, "Njeri, Mili, hii kazi haujafanya. Next time make sure kuna vitu zenye ni important, make sure zinafanya nini, zinafanya." Unamcorrect day one, you understand? Unamwambia jipange vizuri mapema mapema. Lakini wewe ukinyamaza tu, amefanya kitu mbaya, unasema tu maybe ni siku ya kwanza. Hapana, bali siku ya kwanza usimpigie makelele, mwambie aelewe, mwambie hii kitu hujafanya, but make sure hii place inakuanga hivi, hizi choo lazima kila siku ni thoroughly cleaning, ata understand. But kama hujamnini siku ya kwanza, anajua tu, ah, mama Njeri hakuniambia siku ya kwanza, na unamwambia siku ya 10, hapo ndo atakuwa anafura, anakuwa na madharau, anashindwa, yani niliacha day one, mbona sasa ni control? You understand? Things like that. Another thing, ukimpea off akianza kuchelewa, mwambie siku ya kwanza, mwambie umechelewa, but next time jaribu kukujanga mapema, understand? Ama nipigie uniambie tu, hata kama najua saa zingine ma house girl wanadanganyanga, maybe walienda somewhere, it ended up being good, wakachelewa, sema tu, aki nilikuwa kwa auntie yangu. So afadhali akudanganya, but akwambie, "Mama boy, aki sahii ni saa 10 na bado niko mbali, sijafika, you understand? But niko kwa barabara, naweza fika in the next one hour, but jam ikikuwa nini nitafika time fulani." Jaribu kuwa correct, uambie nipigiange simu. Ukiwaambia nipigiange simu, najua watakuwa wanadanganya kukuja late, but watakuwa nini, wanakupigia. At least pia unakaa ukijua hata akifika late atakupigia. Na usio na jam, najua saa zingine unasema ndio mbona ameingia saa 2, but akiingia saa 2 leo, Sunday hii, Sunday ya tatu, ya nne hapo mfululizo ni mbaya, but akiingia once a while na anakupigia, anakuambia, at least anakuwa a little bit aware. But usipomwambia siku ya kwanza amechelewa, siku ya pili anasema, ah, mama boy hakunipigia makelele siku, mbona unanipigia sai? Mbona unanipigia sai? Mpigie makelele day one akifanya makosa ama akikuja late. Mnaelewa? My boss baby girls, yaani nyinyi mnafanya sisi tunang'ara, tunakula, you understand? Rule number 3, usio unamforce siku yake ya off mwende na yeye church. Understand? Mwambie, lakini mwambie, ah, Mary, leo nimekuwa na kitu fulani. Najua hawatakangi, but mwambie msititoke, eh, Mary, leo nitakubuyia ka nini, ka credo, ama eh, Mary, shika hii ka kitu kadogo, leo tunataka tu at least na wewe church unikalie na mtoto, ama niko na wageni na leo ni siku yako ya off. Najua hawatakangi kusikia mambo ya wageni, but msitoke na kitu kidogo. Ukimsuta na kitu kidogo ata feel like, okay, at least huyu amenipea kitu, au wanatakanga tu ka pesa. At the end of the day wanajuanga mshahara ni ndogo. Msitoke na kitu kidogo, ata feel more excited na more energetic kutekia wageni wako ama kukusaidia 1 2 3 ukikuwa na wageni. You understand? Things like that. Alafu baby girl boss, jaribu kumuintroduce na things. Ukiona anakuanga, jaribu kumuintroduce. I don't know, sometimes tunaweza sema tunaweza introduce house girl to all these courses ama maybe those things tu tukaria kidogo kidogo tufanye, wanafikanga mahali wanakuwa mataliban, but it's good to introduce to those things, you understand? Hata kama atakuwa anajilipia yeye mwenyewe ama utakuwa unamwambia, okay, mimi nitakuwa nakulipa pesa fulani na pesa fulani nitakuwa nakulipia kwa hiyo those courses unafanya. Jaribu kumintroduce kwa those courses, at least akuwe na kale ka energy. Maybe one day atasema, eh, mama boy hata kama alikuwa mbaya ananipigia makelele, she was the one who made me do this course. Na akikuwa na hiyo passion utapata anaendelea more and more. You understand? Another thing, boss, you understand? Make sure unaachia dem pesa ya chakula. Na kama una pesa ya chakula unamwambia mapema, unaambia leo sina, but in case itafika during jioni, probably najua during jioni lazima unakuja kukula, eh? Jaribu kumtumia pesa mapema, mpange mapema. Hata kama hauna unamwambia nitajaribu mapema, nikipata ka kitu nikiingia job nitakutumia, ama utaenda kwa mama fulani akupe, nikikuja nalipa. Mpange mapema, unatakanga uwapange mapema. Lakini sasa unakuja sasa ndiye anaanza kupika mboga, anaboekanga.
They always feel like, yani, unajua kitu anaboekanga. Sasa making sure unafanya nini? Unapika mapema, unampea feedback mapema, anapika at least mapema, ndio afanye nini? At least mkule mapema, kitu kama hiyo. Unalala mpaka saa 6. Hey, nyinyi ndio mlianza na life. So sorry guys about that, you understand? Jaribu kumpanga mapema, at least apikange chakula mapema ndio watoto pia wakule mapema. Ukifikanga pia wewe, maybe kama ni kuwekelea tu ugali ama ni kuwarm na unakula, things like that, mpange mapema. You understand? Another thing, jaribu kumwongezea mshahara tafadhali. Amemaliza hata miezi 5. Muongeze hata kama ni 500, please, muongeze. Atabambika, especially kama yule mwenye ametoka ushago, atabambika kabisa. Mabrayo sasa ananipea 4,000 ama ananipea 3,500, eh? Atasikia vizuri, atakuwa na ile energy. Jaribu kumwongezea hata mshahara kama ni 1 year, 6 months at least, unaona kitu kama hiyo. Holiday zile public, baby girl, mama ya boy, jaribu kumpea at least ile off ya public. Tunajua tunakuanga public, jaribu hata kama hataenda, hata mpea tu hiyo public once ama twice a year. Tunakuanga na zile public mingi during the year. Jaribu kumpea public mwane, unless yeye mwenyewe hataki kwenda mahali. Mimi nataka. Mimi sikosi mahali ya kuenda. Mupe jamani ka off kale ka public jamani, 'cause ni public holiday, wewe ndio huyo. Ndio huyo unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana ati ni siku ya public lakini nenda nakaa na familia. You understand? Things like that. Jaribu kumpea ile public holiday. Another thing, well, so guys, that is it, and wait for another episode, another day. Madam, pia sisi tunawapenda and we love working with you guys, but the way you're gonna treat her is the way she's gonna treat you. You understand? Try and understand her. You understand? Try and communicate with her, things like that. So guys, bye.